Uhali gani mtazamaji wa Kajenjere TV, nadhani utakuwa unaendelea vizuri sana, na kwa wewe ambaye afya yako haiko bora, basi sisi dua zetu ni kukuombea wewe ulikave ama urudi kwenye hali yako ya kawaida, ili turudi kupambana, ama tunaposema kwamba keki ya taifa ni kubwa sana, hivyo kila mmoja ana juhudi zake binafsi za kuhakikisha mkono unakwenda kinywani. Tunaendelea na dirisha kubwa la usajili na kuna tukio ambalo limetokea baada ya kuwa na tetesi za muda mrefu sana, hasa zikimhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kusaini na Yanga. Hatimaye leo hii zimekuwa sio hadithi tena, bali ni tukio ambalo limekuwa live, kwa maana ya kwamba asubuhi tu na mapema, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana ni Young Africans wao wamemtambulisha ama wamemtangaza Clatous Chama kuwa mchezaji wao mpya kuelekea msimu ujao na ligi, na ikaibua maswali lakini pia minong'ono ikawa ni mingi sana. Tukiachana na hilo, wadau pia wana mawazo mengi ama maswali kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizungumza na mashabiki jana akasema ni heri ingelikuwa tayari Chama amekwisha achwa basi mapema sana Senku ingekuwa imekwisha tolewa, lakini pia angekuwa ni mchezaji mwingine wa kawaida angekuwa kashaagwa, lakini ni Clatous Chama. Haiwezi kuwa ni maamuzi sahihi kwa Clatous Chama kuachwa mapema hivyo. Lakini kinachokuja sasa baada tu ya Ahmed Ally kuzungumza hivyo jana, leo hii Yanga wamemtambulisha, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kwa nini Yanga wamefanya mapema, ingawa wao Yanga walitangaza kwamba tarehe 1 tu ya Julai wao wataanza kutambulisha usajili wao ama kufungua makucha ya kile ambacho wamekifanya kwenye dirisha hili la usajili. Imetubidi sisi sasa tufunge safari na kumtafuta shabiki, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba almaarufu sana kama Mzee wa Saruti. Kama utakuwa unazifuatilia mechi za Simba utakuwa unamuona jamaa mmoja hivi amevaa kofia ya kiafande lakini anapiga saluti pale timu inapokuwa imepata matokeo. Mzee wa Saluti niko naye hapa. Kwanza atuambie yeye amelipokeaje pengo la Clatous Chota Chama ndani ya Simba, ina athari gani kibiashara na Yanga watakuwa wamenufaika vipi, hasa tunaelekea katika matamasha ya Simba Day na wiki ya Mwananchi. Niko naye hapa Mzee wa Saluti. Mzee wa Saluti, mambo vipi?
Safi kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni sana.
Kwanza ni kutujalie afya yako.
Afya yangu ipo njema kabisa na mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa mara ya kwanza, nadhani leo ndo mara ya kwanza nafanya interview na Kajenjere TV. Yawezekana ipo siku, lakini ilikuwa sio kama exclusive.
Sure.
Yeah, na Kajenjere TV niseme ni mabosi wangu indirect, sio direct. Indirect kwa sababu gani? Mimi nafanya shughuli za printing na vifaa vyote, sijui mambo ya makaratasi yale OBM, transfer, sijui nini, naendaga dukani kwao. Na huwa nalipa zile nani za usafi kupitia nani yake, kupitia kampuni yake. Kwa hiyo hawa wananihusu mimi 100 kwa 100. Kwa hiyo tunategemeana. Kumbe wamekuja na huku, basi mambo yatakuwa bulbul, tutashirikiana vyema.
Tuambie umeipokeaje taarifa baada tu ya kuona Yanga wamemtambulisha ama wamemtangaza Clatous Chota Chama. Wewe sasa kwanza ulipokeaje hii taarifa?
Nimepokea taarifa kama kawaida siku zingine ninazopokea taarifa zingine. Kwa sababu gani? Ungekuwa au kama kuna mtu angekuwa anafuatilia maandiko yangu pale Instagram, akisearch pale Mzee wa Salute, atakuwa anaona overview posti zangu nazoziandika, wachezaji ambao nataka waachwe, ningependa waachwe. Kwa hiyo kama kuna mtu angekuwa ananifuatilia basi wala asinge, yani hapati mashaka kabisa na andiko langu ambalo huwa naliandika. Na katika wachezaji ambao mmoja wapo niliokuwa napendekeza aachwe, naye akiwepo Clatous Chota Chama alikuwepo. Lakini tunaweka taarifa vizuri. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, huyu ndio mchezaji wangu bora wa muda wote. Kwa Kiingereza wanasema all time player. Kwa sasa ndio mchezaji wangu bora wa muda wote wanaocheza namba za ndani. Kwa wanaocheza goalkeeper ni Juma Kaseja Juma. Ni kama kwa mchezaji wangu bora wa muda wote duniani ni Lionel Andres Messi Cuccittini La Pulga. Kwa hiyo kwa nini Chama amekuwa ni mchezaji wangu bora muda wote? Ni kwa vigezo viwili au vitatu. Cha kwanza, hizi ni opinions na ni facts ndani yake. Ukimtaja mchezaji kwa namba zake huwa haitoshi tu, Bali pia mtaje mchezaji kwa vipi, namna gani anaisaidia klabu yake. Kwa yeye tu binafsi takwimu zake zinambeba. Takwimu zake zinambeba vipi? Ukiangalia kwa wafungaji bora wa muda wote CAF Champions League, ukiweka wafungaji 15 kwa Tanzania hii utampata, waliopitia Tanzania utampata Mbwana Ally Samatta na Clatous Chota Chama wakiwa ndani yake. Kwa hiyo huyu si mchezaji wa kubezwa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, Simba ilikaa muda mrefu sana, yani tulikaa muda mrefu sana hatuingii makundi hadi robo finali. Tulikuwa hatupati chances za namna hiyo. Lakini Chama nisisemi kaipeleka, ni moja ya msaada wake pia kwa kushirikiana na wenzake amechangia Simba kuingia makundi mechi ya Nkana Red Devils kama unakumbuka, 3-1, goli la dakika za jioni. Alafu 2018 mechi ya AS Vita Club, goli lake bila shaka unakumbuka AS Vita Club ya moto, namba 1 Nixon Lukongu, 2 Juma Shaban, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makweke Kupe, 5 Yani Kibanga la Litombo, 6 Nelson Munganga, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadu Kasengo, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Makusu Mundele. Hiyo AS Vita ya moto babu. Lakini 2018 pale, yani mechi ya mwisho Kazadu Kasengo anatufunga goli, Mohamed Hussein anarudisha 1-1 dakika za jioni. Ilikuwa Boko anampa Niyonzima, Niyonzima kama anachukua mpira afu anaiachia, anaipata Chama anapiga angle of elevation. Kama umesoma utakuwa unajua angle of elevation ni hivi, angle of depression ni hivi. Kwa hiyo angle of elevation hiyo ikawa ni historia nyingine ambayo iliyosababisha Simba kutoka tena kwenye makundi kwenda kwenye robo finali. Kwa hiyo Chama amekuwa na outstanding nzuri sana katika performance yake kadri muda unavyokwenda. Unaona? Kwa hiyo hilo nitakuwa ni mtu wa ajabu mno nikitamkosea heshima pale nitaposema kwamba huyu hajaisaidia klabu kuanzia kimchezo hadi kibiashara zaidi zaidi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ngoma inavyovutwa sana ujue inakaribia kufanya nini? Kupasuka. Wakati muda ulipokuwa unaenda, kukawa kuna kama misbehaving fulani hivi. Yani kama kukawa kuna sabotage fulani hivi. Na wazungu wanasema there is a thin line between love and hate. Kuna mstari mdogo sana katika kupenda na kuchukia. Yani ni mstari mdogo sana. Ndio maana leo hii kuna mtu Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro alikuwa Manchester United, alikuwa ni mchezaji wake bora, lakini akatoka akaenda sehemu nyingine akamfanya nini? Akamdisvalue. Hii ni kutokana na mtu mwenyewe binafsi. Lakini kwa mimi kwangu ni mchezaji wangu bora wa muda wote. Lakini kwa nini nilisema huyu ni mchezaji natakiwa aondoke? Mchezaji anapofika kwenye piki ya juu, kumaintain kule kwenye piki ya juu ni ngumu. Anaweza ka maintain, ila sio kwa mara nyingi wachezaji wanakuwa wa namna hiyo. Lakini cha pili ambacho nilichoona zaidi kwamba tumpe mkono wa kwaheri au timu au viongozi wasiendelee naye ni sababu moja. Inapofikia wakati wa usajili anakuwa ni mchezaji ambaye anasumbua sana. Yani anasumbua. Kwa hiyo hiyo ikatupelekea kwamba yawezekana hawa wengine watapata picha gani wanapomwangalia mchezaji anavyofanya hivi. Kwa hiyo itaonekana hapa kuna mmoja, watoto wa baba mmoja, ila mmoja anakuwa more favored kuliko mwingine. Pale nikaona hapana, it's better kufanya maamuzi magumu kama haya. Na nilivyoona hilo hapo, japo sijaona katika klabu yangu, sijaona taarifa yoyote. Kwa hiyo nilivyoona, nafikiri taarifa ya kwanza nimeona nilipokuwa nimefungua TV leo, Azam TV, nikamsikia Mangasore akawa amesema Chama ametambulishwa kwa wapinzani. Kwa hiyo hiyo taarifa nikaipata hivyo. Kwa hiyo kwa mambo mafupi tu, Chama ni mchezaji wangu bora wa muda wote, kaifanyia mema Simba, mapungufu yapo kama alivyo binadamu mwingine katika mapungufu, lakini kwangu mimi Legacy yake itabaki labda mpaka atokee mchezaji mwingine. Lakini ni mfano mfupi nakupa. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Kuna kisa kimoja, kama dakika mbili tu hivi, nisiwapotezei muda. Kuna kisa kimoja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki. Alipofariki kulikuwa kuna sahaba mmoja anaitwa nabii mmoja anaitwa Nabii Omar. Kuna sahaba mmoja anaitwa Omar, sio nabii, sahaba. Nabii Omar alipopata hiyo taarifa akasema, yoyote ataitangaza Muhammad amefariki, namfanya nini? Namkata kichwa, kwa sababu alikuwa na ile slogan yake ya kukata mashingo. Watu wakafanya nini? Wakapiga kimya. Lakini akaja Abubakar. Abubakar akasema hivi, jamani, yoyote aliyokuwa anamwabudu mtume, mtume ameondoka, ila yoyote aliyokuwa anamwabudu Mungu, Mungu bado yupo. Na relatisha na kisa hichi. Kisa kabisa sahihi kabisa. Na relatisha na kisa hichi kwamba yoyote ambaye aliyokuja kuipenda Simba kwa mapenzi ya Chama, kwanza tunamwambia Chama ameondoka. Ila yoyote ambaye amesimama na taasisi tunamwambia taasisi ipo. Kwa hiyo ndo ninamaanisha kwamba Chama ni mchezaji ambaye ni mwajiriwa leo hii, kama kazi ya kuajiriwa leo hii atakuwa timu moja, wakati mwingine ataenda timu nyingine. Lakini tukumbuke kabisa na mashabiki kwamba kazi ya mshabiki ni kuisupport timu yake ili apate burudani, ila kazi ya mchezaji pale ni kibarua chake, ile ni kazi, na kibarua chake ile ni taasisi, na kibarua chake mnaweza mkakubaliana kwenye masuala ya taasisi ya mikataba au mkashindwana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo wazi, nimeona ni yaanike kupitia hivyo ndugu yangu.
Kuna unapokuwa mwanadamu, maana yake linapotokea jambo ambalo linakuwa liko tofauti na ulivyokuwa unafikiria, kuna maumivu hasa upande wa ushabiki. Nakumbuka siku chache zilizopita kuna shabiki wa Simba alisema, alitweet, alipost, alicomment kabisa kwenye ukurasa wa Chama akasema, Chama ukiondoka basi mimi najiua, naandika mapema kwamba maisha yangu na kabisa kwa Chama, Chama ukiondoka mimi najiua. Moja hiyo. Lakini ya pili, ni madhara gani ambayo Simba wameyapata, kwa sababu wapo wanaoshangaa kwamba kwa nini Simba wameamua kumbakiza Kibu Dennis na kumwacha Clatous Chama kibiashara.
Swala la kwanza hilo hapo umesema kuna madhara gani na maumivu gani pale ambapo kinatokea kitu kisichotarajiwa. Mimi kwanza nilitarajia, kwa sababu ndo maana nikaanza mwanzoni. Kama unafuatilia ukurasa wangu wa Instagram, kuna panga la wachezaji niliopitisha pale na bado linaendelea. Yes, nilianza pa Omar Jobe, nikasema Fred Michael Kublan, nikaandika Babacar Sarr, nikaandika Henock Inonga Baka, nikaandika Willy Essomba Onana, nikaandika Kennedy Wilson Juma, nikaandika Abdallah Hamis, nikaandika Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe na Clatous Chota Chama. Hawa wachezaji watatu niliweka outstanding ya mabano kwamba wakitokea kuondoka I accept, wakitokea kubaki the same I accept. Kwa sababu kwa hilo mimi nilikuwa na yani nalipa 50% kwa 50, inawezekana ikatokea au isitokee. Kwa hiyo hakuna mimi madhara ambayo mimi sana nimeodhurika.
Kwa kifupi ni kwamba wewe haujaumia.
Binafsi mimi, kwani si nimekuja kunioji mimi? Kwa hiyo ina maana mimi binafsi kama mzee wa saluti, mzee wa fact, mimi sijaumia wala sijapata madhara yoyote. Ila kibiashara mchezaji kama huyu kibiashara in short inaenda kuwa vice versa kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mchezaji anapokuwa potential, bila shaka Chama ni potential, hiyo haina ubishi. Lazima utaona kuna endorsement nyingi zinamfuata na kuna endorsement nyingi zinaingia kwa ajili ya mchezaji kuwa more branding or more attractive. Kwa hiyo Kibiashara anapotoka anapoenda sehemu nyingine hatuwezi kujua, kwa sababu hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda. Ila kwa nadharia inawezekana yale makampuni yote ambayo yaliyokuja kutokana na attractive ya mchezaji yakafanya nini? Yakajiondoa. Hiyo hatujasema ni direct, hiyo inakuwa ni indirect kama kinadharia. Yes, lakini cha pili, mchezaji kama mchezaji anakuwa amefaidika. Kafaidika nini? Cha kwanza amefaidika kwa signing fees na mshahara, lakini cha pili anakuwa ni mchezaji ambaye anazungumzika kwa sababu leo kwenye mitandao ya kijamii basi ni story ni hiyo hiyo moja, na story hii inapokuwa hiyo hiyo moja, mchezaji anatokewa kuwa followed na watu tofauti, watu wanamfollow, ina maana endorsement kwake inafanya nini? Inaongezeka kwake, inakuwa ni attractive. Kwa hiyo sasa kama taasisi hapo inatakiwa ijichakate kwamba anapoondoka mtu huyu lazima aje mtu mwingine atengenezwe, kama sio kutengenezwa iwe kama chumvi, yani ikija ukiweka imekolea tunaondoka, ili nayo iwe attractive, ili iwe inazungumzika. Ndugu yangu,
Swali la mwisho kabisa, ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba ambao walisema endapo Chama akiondoka na mimi naondoka, endapo Chama akiondoka mimi na Azam, endapo Chama akiondoka Simba mimi na Champila. Sio, yalikuwa maneno kibao mashabiki wa Simba kauli zao. Wewe sasa ushauri wako ama komenti yako kwa hao, na Chama tayari ameondoka.
kupitia Kajenjere nadhani maelezo yangu yamejikita wazi, nimewapeni kabisa hata kisa kidogo. Kipindi Muhammad anafariki, Muhammad mtume wetu, swahaba aliyeamka akasema yote yule aliyokuwa anaabudu Mungu kwa ajili ya Muhammad, Muhammad ameondoka, lakini yule yoyote alikuwa anamwabudu Mungu, Mungu thabiti, Mungu yupo. Kwa maana kwamba mtu anayepasa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu na sio Muhammad. Kwa hiyo sasa lengo langu au wazo langu au maoni yangu, kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi tu asivunje nini? Sheria za nchi. Ibara ya 17, ibara ya 18 katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi asivunje nini? Sheria za nchi. Je, hayo maoni ambayo wanayotoa mashabiki yanakinzana na katiba? Anakuwa amevunja sheria ya nchi? Si unajua kujiua ni makosa. Kwa hiyo hiyo imekinzana na nini? Na katiba. Kwa hiyo hiyo unamwambia kabisa mtu bwana, unaongea hivi, ili limeenda nje ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini asilimia kubwa binafsi huwa sipendagi sana kumzungumzia mtu fulani au sijui mshabiki fulani, kwa sababu siwezi nika clarify kwamba huyu aliyosema hivi ni mshabiki wa Simba kweli. Je, ni vigezo gani ambavyo vitaniambia huyu ni mshabiki wa Simba kweli? Hiyo inakuwa ni binafsi moyoni mwa mtu mwenyewe.
Sawa, kwa ufupi sana, mashabiki wa Yanga wanajinasibu kwa sababu ukiacha utamaduni wa Simba na Yanga ni watani wa jadi, pia wapinzani ni watu ambao kila mmoja anajinasibu kutokana na kila alichonacho. Mashabiki wa Yanga wenyewe mpaka saizi waishapanga kikosi chao. Huko mbele wanakwambia wana Dube, wana Chama, wana Aziz Ki, wana Pacome, wana Max, wana Aucho, wana Mudathir. Wewe uogopi?
Swala la muda tu, tutakutana uwanjani. Nakupa mfano mmoja. Bila shaka watu wengi hawatonielewa, ila tutapokuwa katika ligi itapoanza nini ndo so nianze kuwapigia simu, bwana njooni hizi clip mzitunze, mkumbuke. Kuna timu ilikuwa inaitwa PSG. Ilikuwa ina Neymar Junior dos Santos alikuwepo pale. Pembeni alikuwa na mtu anaitwa Kylian Mbappe alikuwepo pale. Kushoto au kulia kulikuwa kuna mtu anaitwa Lionel Andres Messi Cuccittini La Pulga, Messi mwenyewe. Timu hiyo ilichukua UEFA. Tuulizane kwanza hapa hapa kwanza, sio mimi na nini ndo nakuuliza wewe. Hiyo timu imekamilika. Ukimzungumzia Messi kachukua Ballon d'Or takriban 5. Ukimzungumzia Mbappe, kufuru ambayo iliyofanyika ya usajili duniani. Ukimzungumzia Neymar sasa hivi tu baada ya kuumia ila Neymar mwiba, timu imekamilika. PSG ilichukua UEFA.
Bana, mimi sina mambo mengi sana.
Bado
Binafsi umemsikiliza kwa upana
timu haiwezi ikawa
mzee wa saluti. Nyuma ya kamera yuko Edson Lwaikiza, mimi naitwa Rashid Kasim, na pindi unaponiona tu unafahamu kabisa kwamba tunazungumza kuhusu michezo. Hii ni Kajenjere TV. Hizi ni ripoti kutoka maeneo fulani vikatikati kabisa ya mji ambako inabidi tumtafute hapa mzee wa saluti. Enjoy kutazama Kajenjere TV.